السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قد قال الله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu alayhi salatu wassalam, tukiendelea na maudhui tulionayo kwenye kitabu hiki ambapo kwamba cha Imamu Dhahabi, tukigusagusa tu kitabu kikubwa chenye mkusanyiko wa madhambi 70, ambapo kwamba katika yale madhambi makubwa al-kabair, miongoni mwa yale madhambi makubwa 70 ameweka la Imamu Dhahabi. Na leo tukiwa tuingia darasa la 21, tukiingia al-kabiratu sabia, katika yale madhambi makubwa la saba. Sasa tuingia katika dhambi hilo. Jana alhamdulillah tulikomea kueleza kuhusu mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia anao uwezo wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha mtu kama yule asifunge kwa njia ambayo kwamba ya makusudi tu, kuamua tu moja kwa moja kwa mimi sifungi, akala mtu kama yule, hatari yake ni hiyo. Wanazuoni wasema hata akifunga mwaka mzima, mwaka mzima akifunga kuilipa ile siku moja uwezi ambapo kwamba kuilipa. Ni wewe angalia kauli tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika miongoni ya kusema kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Mwenyezi Mungu ameutukuza mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ameutukuza maneno yake pia, akaona haya ayateremshe wapi, lini, niteremshe kwa nani? Akamchagua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, neno zito hili lenye kupokewa na watu ambao kama wanaona jepesi sana, lakini wapi literemke, wapi sehemu gani ambapo kama itahifadhiwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalipokuwa yaletwa ardhini huku kwetu, wapi sasa yapokelewe? Ikaona hakuna kuna kifua ambapo kwamba cha yoyote isipokuwa zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ule utukufu wa maneno kama hayo. Kisha mwezi gani ukachaguliwa mwezi wa Ramadhani? Nyakati gani ukachaguliwa usiku? Na usiku ni wakati ambao kwamba mzuri tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia usiku ni usiku, wakati wote ni mwema tu. Saa gani? Lailatul Qadri, wakati ambao kama huo teremka maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nani? Kwa watu ambao kwamba wale wenye kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raghima anfun man adraka Ramadhan wa lam yughfar lahu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe waja wake, utaqa huacha huru kwa wao na moto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe. Tuftahu abwabul janna, milango tuftahu fihi abwabul janna, milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa, mashetani wanatiwa katika silsila. Mwezi huo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, qad jaakum Ramadhani, imewajia nyinyi mwezi wa Ramadhani. Qad jaakum, ni mgeni wa majia, shahrul mubarak, mwezi ambao kwamba una baraka ndani yake, wewe ukiwemo tu, ambao kwamba wale mabwana sita shuhurin yad'una Allah, miezi sita unamwomba Mwenyezi Mungu, Wawepo tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi sita wanamwomba Mwenyezi Mungu ayatakabalahu minhum, yale yote wamezofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndo kuna kazi kutakabaliwa. Wanamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tutakabalie yale ambayo kama tumeyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Hao wenye kutambua Ramadhani ni nini na wakatambua hali ya Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, raghima anfun man adraka Ramadhan wa lam yughfaru lah, amekuwa dhalili mtu ambaye kwamba yeye aloipata mwezi wa Ramadhani, wewe umeipata mwezi wa Ramadhani, wa lam yughfaru lah, na yeye mtu kama huyo asisamehewe. Ama hakika kweli wewe umeuchezea mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani umeuchezea, ambapo kwamba ajabu kama wewe, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa maghfira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja wake. Leo wewe hukupata msamaha, una jambo ambalo kama umemuudhi Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe mwezi wa Ramadhani unaitwa madrasa, leo kwako wewe sio madrasa. Kwa hivyo ni madhambi makubwa ambapo kwamba mwezi wa Ramadhani ukawa umeingia mtu kama ule ukapita na asifunge mtu kama, ni hasara kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kutakabaliwa zile amali zetu tumezifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alkabiratu sabia, katika miongoni mwa madhambi saba aliyozungumza al-Imam Ibn Adh-Dhahabi rahimahullah, ni tarku al-hajj ma al-qudrati alayhi. Ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia anao uwezo wa kwenda kuhiji, na mtu kama yule akawa yeye ni mzito. Wako wengi sana ambao kwamba wao wanaona mimi nitoe pesa zangu, dola zangu hapa nende katika kuhiji ya nini bwana, sina nafasi kama hiyo, mpaka afa mtu kama yule. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia katika hadithi nyingine kuwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia akawa na uwezo kama huo wa kwenda kuhiji, na yeye asiende kuhiji, achague katika mmoja wapo, ima afe Myahudi ama afe Mnasara. Hatari hii mambo kama kifo chako utaikosa ile husnul khatima inda al-maut, husnul khatima inda al-maut, kwa sababu ya dharau kama hizo. Walillahi ala nnas hijjul bait, matangazo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema walillahi ala nnas, kwa watu tena lillahi, uende kuhiji kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu mimi mwanaonaje. Ajabu sana utaona mtu amekwenda mpaka kwenye Alkaaba pale apiga mapicha hivi akirusha, mwanaona. Yani watu na mimi nimefika, watu wanatafuta zile amali zao kwa kufanya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni lillahi tu, lakini watu wengine wakifika Maka, na mimi tena, na mimi nimefika hapa, muonaje bwana, ashika simu yake tena apige mapicha akiarusha kwa watu, watu comment huko na huko, kila mtu asema lake, bwana, haya bwana. Yani sasa amali sasa hivi ni ria tupu, watu kujionyesha, ambapo kwamba haya ndo hatari, ambapo kwamba watu ambapo kwamba kufika kiwango wakafanya mambo ambapo kwamba ya ria ya kuonesha watu. Wamuonesha nani? Siku ya Kiyama hizo amali zetu ambazo kwamba tunazozifanya hizi zitakuja na utaambiwa haya sasa, yule ambaye kwamba ulikuwa umuonesha haya sasa muoneshe. Walillahi, Mwenyezi Mungu ameanza hivyo, walillahi ala nnas, walillahi imekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ala nnas, kwa hao watu ambao kwamba wewe wawaonesha hivyo. Hijjul bait, wewe hiji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini lillahi, wala ni man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye kwamba ana uwezo kama ule. Ikaja mbele yake wa man kafara, neno zito kabisa, wa man kafara, na ule mwenye kukanusha. Basi angalia Mwenyezi Mungu asema fa inna Allaha ghaniyun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, tena alil alamin, kwa viumbe wote. Usione ulimwengu hapa ambao tulionao ukaona huu ni utajiri, si lolote wala si chochote. Huu ulimwengu ambao tulionao sisi si lolote wala si chochote. Wacha hapa katika hii ardhi ambayo kama tulikuwa mali ambayo tunayo, hii ardhi ziko saba, hii ardhi ziko saba, na ardhi moja hatujaimaliza. Kwenda chini ziko saba, kama unavyoona mbingu tuambia ziko saba na ardhi ziko saba.
Wewe angalia tu kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsifu ama kwamba mwanachuoni, kauli tu hii ama kwamba mwanachuoni amesifiwa katika yule mwanachuoni ama kwamba alitumia kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam la yastaghfiru lilalimi man fi samawati wa man fi al-ardi hatta al-haytani fi al-bahri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza maneno kama haya, wewe utakuwa pengine wamdharau ule mwalimu, wampuuza, wamwona ni mtu kwamba duni tu, wamwona hana maana, lakini atambuliwa na mbingu zote saba na mbingu moja uweze kwamba kuangalia ule ukubwa wake kiwango kama hiko. Wewe mwenyewe mbingu moja ni kubwa, kisha ina mambo mengi ambayo kwamba chini hakuna huku. Kuna mambo ambayo kama yaliyoko kule, utajiri wa hali ya juu ambao kama alionao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wingu mmoja tu peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika Sidratul Muntaha, alishangaa kwa kuona na kama ile Sidratul Muntaha ilivyopambika, inapuputika duru wal yaquti, yani vitu ambavyo kwamba ni adimu kuvipata, mpaka mwenyewe akasema siwezi mimi kuzisifu kwa macho yangu hasa nilivyoyaona, yani ule uzuri ambao kwamba wa Sidratul Muntaha peke yake hivyo. Na kuna mambo mengi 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 ambayo kwamba yalikuwa huko sisi hatuyajui, hatuna wama utitu min alilmi illa qalila, yani elimu ambayo kwamba tulionao ndogo sana. Wewe angalia tu ambapo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezipita hizo, wingu wa kwanza, wingu wa pili, wingu wa tatu, wingu wa nne. Sisi leo tu hapa tukaamua jamani, tunakwenda kwenye mwezi, twenda mwezini au twenda tuna sare fulani tutakuipeleka huko, mpaka tuvae majidude na tuvae vitu ambavyo kwamba vitatusaidia tuondoke na hewa yetu hapa, tuondoke nayo ikitusaidia kule, ikiisha ndo hatuna tumekwisha. Yaani ile hewa ya hapa haifai huko ambapo kwamba kule iliko. Hapa kiwango tu ambapo kama chetu sisi tu tuna kazi kubwa kubwa hasa huko. Sasa wewe chukulia Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye alikuwa namna gani akapita zote bila kuwekwa vitu puani au kuwekwa akawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa na ghaniyun 'anil alamin, ni Mwenyezi Mungu ni mkwasi, yeye kwetu sisi ni watu wadogo. Wa khuliqa insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa yeye ni dhaifu, si lolote wasichote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni kile kiburi tu mwanadamu akajiona yeye kwa yeye ni bwana katika ulimwengu kama huo, akakanyaga. Wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Hakuna mtu ambaye kama anakuwa na urefu hapa wa urefu mpaka kama Kilimanjaro, au ukienda wewe uende kwa maringo katika ardhi, huwezi kuipasua ardhi. Ardhi hii ni kubwa, wewe uwezi ukaipasua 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 hata ukafika kiwango gani. Hizi ni kiasi tu ambazo kwamba tulionacho sisi tu, ambao kwamba tunajidakia nao tu, lakini ardhi ziko saba, na kisha kila saba ndani yake huko kuna vitu, kuna kadha, kuna viumbe ambao kwamba mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la yastaghfiru, walioko juu huko, man fi samawati, wote wanamtakia maghfira shekhe mwanachuoni, ambao kwamba kama hivi sisi tumekaa sote, sisi ni alimi, sisi hapa tuliokaa hapa tumekuja kujifundisha. Sasa wewe ile daraja kukaa kwako tu wajifundisha moja au mawili, kule kuna malaika huko, la yastaghfiru lilalimi, yule ambaye kwamba amekaa ambaye kwamba ajifundisha dini, unapata ambaye kwamba ya Rabbi msamehe huyu. Sasa man fi samawati, walioko mbinguni, wacha mbingu ya kwanza, wacha mbingu ya pili, wacha mbingu ya tatu, hizo mbingu zote, man si malaika tu, na wale na vilioko vyote vilioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arshi yake, nyota, nini nini, man fi samawati, man hiyo peke yake hiyo ni kubwa. Kisha mbali na hayo sasa akasema Mtume wa man fil ardhi, na ardhini hapa ambako kama viliomo chini huko, miti tu iamue, ambako kama miti peke yake tu ikuletea maghfira wewe peke yake, miti tu peke yake weza kuhesabu. Wacha miti, michanga hii iliyoko yote hii inamtambua, inakutambua wewe, ama kwamba wewe umeamua kuja kusoma kidogo tu.
Hii wa man fil ardhi, na kilioko ardhini. Wewe sasa, wewe angalia mchanga peke yake, daraja kubwa ambapo kwamba wamepewa watu njia ya kuingia peponi rahisi, lakini mtu aona mimi bwana nikae pale naona kama napoteza wakati wangu. Hupotezi wakati wako wewe mwenyewe ndio unajiona hilo, lakini wewe hesabu tu ambapo kwamba miti iliyoko yote hii ambapo kwamba yamsabihi Mwenyezi Mungu, waman fil ardhi. Tena wacha hayo sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata alhaitani fil bahri, mpaka wale samaki walioko baharini. Sasa wewe samaki hawa uono tu ambao kwamba dagaa, uduvi, nini, wote hao wanakutambua wewe ambao kwamba uliokaa, ambao kwamba lilalimi, ambao kwamba mwanachuoni, ambao kwamba umekaa wajifundisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana daraja akapewa Nabii Adam kubwa, akaambiwa malaika msujudieni huyu, amewashinda kwa sababu ya elimu tu. Wadh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, kwa sababu waallama adama alasmaa kullaha thumma aradhahum ala almalaika. Mwenyezi Mungu alimpa ilmu mwanadamu, akampa Nabii Adamu ilmu, thumma aradhahum ala almalaika. Kisha sasa alipoambiwa malaika haya zitajeni, walishindwa. Mwanadamu akapata daraja ilmu hiyo, akapata daraja. Malaika akawa si bora mbele mwanadamu. Malaika la yaasuna Allah, hawamwasi Mwenyezi Mungu, daraja yao kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameumbwa na nuru. Lakini juu hayo yote akawa yeye amemshimu. Na ndio maana malaika akimwona mwanadamu amekaa asoma, la tadhau ajnihataha li talibil ilmi, anakuja anatandaza zile mbawa zake, anatandaza mbawa zake. Wewe ukaona umekalia carpet, kumbe la, wewe umekalia mbawa za malaika. Ridhan bima yasna'u, ama kwamba wewe yale unayofanya iko radhi, ama kwamba malaika wewe ukae uko katika hapo, ama kwamba man salaka tariqan, yule ambaye kwamba alifuata njia tu, ama kwamba yeye yaltamisu fiha ilman, atafuta ile ilmu tu, sahala Allahu, Mwenyezi Mungu humsahilishia mtu kama huyo tariqa ila janna, moja kwa moja direct peponi. Yani ile ilmu ambayo kama no, wewe kukaa tu kwako tu kikao chako hiki ambapo kama kukaa mimi najifunza hili leo hili, ukaondoka na moja tu, wewe kile kikao chako tu, wewe Mwenyezi Mungu akusahilishia pepo, wewe zako nyumbani safi kabisa, kwa sababu wajifunza ilmu ambapo kwamba hii ambapo kwamba aliokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika miongoni mwa alkabair mojawapo ni hilo ambapo kwamba mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uweza wa kwenda kuhiji na asitekeleze. Aliambiwa Nabii Allah Ibrahim, adhin fi nnas bil hajj, yeye aambiwa waite watu, adhin, wafahamishe watu kwamba nenda kawaite watu fi nnas, watu bila haji. Tafanyaje mimi kutahitaji watu? Wewe si kazi yako, wewe si kazi yako, wewe simama tu katika jabali hapo Safa na Marwa, waite watu tu basi, wewe waite tu watu. Yule ambaye mwenye kutambua atakuja kuitikia. Na ndio maana ukifika pale sema labbaik Allahumma labbaik, yani mimi nimekuitikia, maana umwito huo mimi labbaik Allahumma labbaik, wao wamuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwito ulioitwa. Akaambia Nabii Ibrahim, adhin fi nnas, wewe tangaza tu kwa watu tu, bil haji, kwa haji, yatunaka rijalan, tena yatunaka rijalan, sio mtu yote, ni rijalan, watakuja watu ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik, watakuja watu na vipando, wengine dhaifu, wengine vipando kadhaa, wenye tabu, wenye hivi na nini, wengine kwa miguu. Min kulli fajjin amik, kila pembe watakuja, wengine watoka huko, watoka Tanzania, watoka Uganda, watoka wapi, watu wote wako pale wanaitikia mwito kama huu, kwa sababu ni nguzo ambayo kwamba ya Kiislamu. Katika nguzo tena imewekwa mwisho kabisa katika nguzo ya Uislamu, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah Wataqima salah, watutia zaka, watasuma Ramadhan, kisha ikaja watahuja albayt, na kuhiji Kaaba. Tena in istata'ta ilayhi sabila, ikiwa una uweza, huna uwezo umesamehewa. Yani ile daraja ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika jambo kama hili, ule uwezo wako, na kwa mwaka mara moja tu, yani kwa umri wako mara moja tu. Katika hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla dhuhra, Mtume sallallahu alaihi wasallam salla dhuhri dhata yaumin, katika siku moja, fajalasa, baada kuswali dhuhuri tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa. Fajalasa, alipokuwa amekaa akawaambia masahaba, saluni amma shi'tum, ulizeni, maana neno zito, ulizeni lile mlitakalo. Saluni ma shi'tum, nyinyi niulizeni lile mtakalo. Kuna watu walikuja kuuliza mambo ambayo kwamba mengine ambayo kwamba hayako hata na misingi. Nitakujua babangu mimi, yani mtu atakujua babake, babake ni nani, bado anashaka na mamake, pengine labda mama huyu mimi mbona sifanani mimi ama kwamba na hawa wazazi wangu ndio nao mimi hapa, babangu nani, anashaka naye, ama kwamba amuuliza na mamake yuko hai, mpaka mamake alikasirika aswa, wewe utakunifedhesha mimi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo jambo la Mtume, make mtu amekosa kwenda kuuliza, aenda uliza baba yake nani, babangu mimi nani? Akamwambia babako ni fulani bin fulani. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ilmu ambayo kwamba alipewa siku hiyo, awaambia mimi la yasaluni ahadun minkum, hatoniuliza yoyote miongoni mwenu an shay'in, kitu chochote, kitu chochote, illa akhbartuhu bihi, isipokuwa mimi nitamwelezea tu. Yani challenge hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuitoa, nyinyi ulizeni kitu chochote, yani utakujua baada ya leo, kesho, kesho kutwa, au kutakuwa nini. Make Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hapa mimi nimeiona pepo, nimeiona moto. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyeshwa kila kitu. Mimi ameniona, wewe amekuona, yani sisi ambao tutakao kuja ametuona. Yani leo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaulizwa katika baada ya miaka hiyo kutakuja mtu fulani kadhaa kadhaa, angemsema kwa majina. Mtu aulizwa mpaka mtu amuuliza baba yangu mimi ni nani, baba yangu mimi ni nani? Akaambia babako ni fulani bin fulani bin fulani. Yani namna alivyofunguliwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwenyewe sema la yasaluni ahadun minkum, hatoniuliza miongoni mwenu nyinyi yoyote chochote, an shay'in illa akhbartuhu bihi, isipokuwa mimi nitamwelezea tu. Yani Mtume hapo ni challenge, wewe uliza tu lolote utaambiwa. Mmoja mwingine akauliza, mtakujua babangu yuko wapi? Babangu mimi yuko wapi? Mtume akamwambia motoni. Yani hatari hiyo, mpaka kuambia mtu babangu yuko wapi, akaambia yuko motoni. Wewe uliza tu. Yani leo mtu atauliza na mimi naenda wapi, pia ataambiwa wewe peponi au motoni. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema niulizeni tu, saluni mashitum, ulizeni lile mlitakalo. Huyo ndio bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hapa nimeoneshwa hapa mimi pepo na moto, mimi nimeuona hapa, jiulizeni tu. Mmoja naye akaja akamuuliza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aitwa Al-Aqra bin Habis huyu, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, alhajju alaina wajibun fi kulli amin, hii haji hii ambayo ni wajibu kwetu sisi kwenda kuhiji kwa kila mwaka. Hapa Mtume sasa faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikasirika haswa swala kama hili ambapo kama kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa je, hii hija ni kila mwaka twende tukahiji? Mtume hapa alikasirika swala kama hii, hata hmarat wajnatahu, mpaka haya mashavu yakawa mekundu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika sana kwa swala kama hii, akasema walladhi nafsi biyadihi, na hapa mimi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tamalaki nafsi yangu mimi mkononi mwake, lau qultu na'am, lau ningesema ndio, basi la wajabat, ingekuwa ndio sheria hiyo, ingekuwa pasa lazima kila mtu kila mwaka lazima aende. Kisha lam tafalu, kisha nyinyi wala msingefanya nyinyi.
Walau lam tafalu, na ingekuwa nyinyi msifanye, basi la kafartum, ni ukafiri tena ungo tayari mshakanusha. Mimi walakin idha nahaitukum an shay'in, mimi nikiwakataza jambo basi nyinyi fantahu, komeni nalo tu. Wa idha amartukum bi shay'in, na nikiwaamrisha kwa jambo nyinyi fa'tu minhu mastata'tum, fanyeni kwa kile kadri, kwa kadri mnavyoweza nyinyi fanyeni hivyo. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekasirika kwa neema ambayo kwamba ya haji ni mara moja katika umri wako wewe. Leo wataka wauliza kama chokonoa chokonoa, je, ingesema ndiyo basi pale pale la wajabat, ingekuwa ni lazima ambapo kwamba watu kila mwaka wamiminike pale. Lakini angalia neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya Saudi Arabia tu peke yake, ukienda kuhiji mwaka huu wewe wazuiliwa, baada ya miaka 5 ndio waruhusiwa tena. Ukaenda ndani ya Saudi Arabia tu pale, na wapo, mimi binafsi nilipokuwa niko kule, kulikuwa kuna bwana mmoja sahiba wangu Msaudi katika kabila kina Dosri hao, mpaka amekuwa mtu mzima mzee, akamwambia mimi sijahiji. Na watu ni nje walikuwa waenda na magari yao tu, ama kwamba waweza kuchukua na gari yako ukenda wakati huo, ama kwamba watu walikuwa ni kidogo kwenda ni kama yani kama mtu kuamua kutoka Tanga za Dar es Salaam mfano wake. Wengine ajabu, wengine wako pale pale Maka tu pale, usione kisha ajabu. Sisi leo tukitoka hapa tunakuja tunalia twalia twalia. Kuna watu ambao kwamba siku ambao kwamba sio za hija, sio siku za hija, wewe utashangaa wanaofanya mambo ya ajabu ajabu. Mtu aenda sehemu zile za Arafa kule, akaweka tepu lake, akafungua nyimbo, maka akitazama huku pa kule haoni mtu. Sasa kumepandishwa mpando miti kwa njia ambayo kwamba kupatikana ile hewa ya watu ambao kwamba mapumziko na vivuli. Basi amekaa yeye yuko picnic yake, ameweka nyimbo zake, watu wanakuja wanalia hapo. Kila mwaka wanakuja nalia kwa utukufu, yeye ameweka jitepu lake na nyimbo hapo zaimba akicheza na nini, yani watu hao ambao kwamba, na ndio maana Waswahili wanasema kwenye miti hakuna wajenzi. Wale walioko pale usishangae watu wanaofanya mambo kutoka nje huko, watu ndio watambua thamani yako wewe ni wale ambao kwamba waliko nje. Wale ndani ya nyumbani kwako pale wala hakutambui lolote, waona tu tumeshamzoea huyu. Na ndio maana ukaona walioko nje watu wanakutambua huyu ni nani, na watu watakuja kutambua siku ukiwa umekufa wewe. Na ukishakufa tu unasema jamani, tumeondokewa leo hapa, na tumeondokewa kweli. Basi utaona watu wenye kukutambua wewe kwa bwana, hii ni pengo sasa hivi. Alipokuwa yuko hawataki kuitumia nafasi kama ile, mpaka itakapokuwa imeondoka watu wasema tumeondokewa bwana, tulikuwa tuna mtu fulani, tulikuwa na mtu fulani, lakini leo yu wapi tena? Baada alikuwa yuko, watu wanufaike naye, watu wachukue elimu alionaye, lakini elimu hiyo imeondoka. Na sasa hivi ndio maana elimu kule kuchapo yazidi kupungua kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam aligombana, alikuwa mkali siku hiyo, kwa sababu yule mtu alikuwa ataka kila mwaka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kupenda sahali akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taajjalu ila alhajj, fanyeni haraka mwende mkahiji, fanyeni haraka mwende mkahiji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tupate na sisi uwezo huo kwenda kuhiji. Mtume sallallahu alaihi wasallam taajjalu ila alhajj, yani hii faradhi ambayo hija, fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridhu lahu, wewe huwezi kujua kesho mambo yatakuwa nini. Pengine labda wewe sasa hivi una uwezo wako, hujui kesho itakujaje, itakuja pengine jambo maradhi au kadha, jambo kama nikawa sasa pengine kwisha nguvu uliokuwa nazo zimeondoka, wambakia bwana, mimi nilikuwa na uwezo wangu sikwenda kuhiji, sasa nimefilisika, sina, natamani mtu anipeleke. Mbakia kuomba ile, afadhali Mungu atokezee mtu anipeleke. Ulipokuwa unayo nafasi hiyo hukuitumia, na ndio sasa umekuwa sasa nibakia katika hali ya majuto. Mwenyezi Mwenyezi Mungu atujalie tuende tukazuru sehemu tukufu kama hiyo, twende tukahiji na hija yetu iwe katika hali ambayo kwamba ile hija mabrur, alhajj mabrur laysa lahu jazaun illa aljanna, hija iliyokubalika, kama alivyosema Mtume, hija iliyokubaliwa, laysa lahu jazaun, haina malipo mengine illa aljanna, isipokuwa ni pepo tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man malaka zadan wa rahilatan tablughuhu ila baiti llahi wa lam yahuj fala alayhi in yamuta yahudiyan au nasraniyan, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia anao uweza yeye kwenda kuhiji, ana uwezo wa safari kwenda kuhiji, ambapo kwamba kumfikishia mpaka Maka kule, walam yahuj, kisha mtu kama ule asende kuhiji, alayhi an yamut, juu lake yeye mtu kama ule kufa kwake yeye, imma yahudiyan au nasraniyan, mmoja wapo katika hao afe myahudi au mnasara, waliyadhu billahi min dhalik. Jambo kama hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie twende ukatimize ibada kama hii. Na wengine mashallah wapelekwa, chengine mtu apelekwa kwa njia msaada tu. Sasa hajui ile thamani ambayo kwamba watu kutoka, akifika kule bwana afanya mambo ya kiajabu ajabu. Tumeona katika mitandao huku kuna mwanamke acheza aswa, yani tarabu aswa, yeye yuko kwenye tarabu aswa acheze yani, na Maka ile na huko picha picha ikawa rushwa, yeye aona ulimwengu, aona acheza aswa nyimbo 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 aswa acheza, yani watu walipokuwa na dharau nini, ni zile tikiti za bure zile. Baada ya kuwa yeye heshimu ile tikiti za bure hizo na ushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia umeitwa, basi itimize kwa njia ambayo nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie hizo amali zetu ambazo kwamba tumezozifanya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad.